Akikupea nafasi saa hii, aseme nitakupeleka mbinguni, lakini kuja na kitu moja, utachukua nini? Eh? Si family amesema kitu moja. Utabeba nini kwa hii dunia? Wacha tusikie maajabu. Pea hii microphone. Wacha tusikie ataenda na nini kwa hii dunia. Mungu amesema kuja mbinguni na kitu moja peke yake. Wacha tusikie. Najua Gen Z wanasema naenda na simu na charger. Sasa wewe utuambie. Wewe utaenda na nini, Amos? Kitu moja tu, kuwa tu frank.
Itaonekana hiyo siku.
Nataka hiyo. Yaani huyu jamaa amejiokoa, wachana na yeye. Hivyo ndio vile wanaume wanajibu. Mambo ikishindikana, sema nitaona mbele. Pana jiuza haraka, ungesema bibi na watoto. Wewe ni mtu. Sasa wewe enda, priority one is your family. Ukiwa kwa ndoa, fight for your family. Defend your wife. Defend your children. Wewe ipoishi, kuna wazee wamefika ambaye hata umbwa ikibweka nje, anatumana mama. Umbwa ina gani ngoro sisi kuku usiku. Mzee kabisa mwenye ana ndevu na kifua nusu eka. Anatuma mama aone ni nini iko nje. Kima unaona leta. Ale ni wengere na mimi mwalimu. Murenik, neno murenik ko kemurekei. Umbwa ikibweka nje, wewe ndio unatoka. Mambo ya kutuma ule mtoto, wachana naye. I have said protect your family. Kumetokea maboma, ili mtoto asome ni mama, ili mtoto aende shule, mtoto avae. Mami yu isinye korichoto wako hapa. Nasema una wako kuja sherehe. Ili mtoto ang'are. Kwa nini mnafanya wamama wakae wajane na mzee uko hai? Kuma tujue mzee hakuna. Lakini nangali huko, tetea jamii yako. Hata kama hauna pesa, wewe kuwa hapo. Na wanaume muache hii kitu, mama akikupigia simu aseme hatuna sukari, utakuja na sukari. Unasikia mzee anasema, "Ona namna, fanya namna." Wanaume mnatakanga tufanye namna gani? Tuseme tu ukweli. Mama kabisa amekupigia simu, "Mzee, hatuna sukari." Wewe kabisa na kifua yako nusu eka, unaambia mama, "Ona namna." Tukifanya namna mbaya, mnatakanga tufanye namna gani? Ndio maana majamii tumezaa watoto kama githeri. Kuna maharagwe, kuna mahindi, supu na viazi. Sababu ya kutuambia tufanye namna. Ukiambiwa hakuna sukari, fanya namna kama mzee. Kuja hata ukifika useme, "Kwera, nimesahau na nilikuwa nimenunua." Wanakunywa nduvia, inafika kesho Mungu anafungua njia. Kwa hivyo, my brother, go and defend your family, provide for your family. Allow me to talk to my sister three things, MC ukikaribia. Ukifika nyumba yako, don't go and be chepserwet. Kukuwa chepserwet ni kupoteza network kama mwanamke. Shika network, chunga boma yako. Usiende kujiwekelea. Ukiulizwa sukari, ingen baba eh. Mtoto anaenda shule lini? Ingen baba eh. Ingen nenye. Hii mukebe nebo Blue Band. Ukifika kwako, shika network. Unanisikia? Usiende kujiwekelea na kungoja pesa ya mzee. Tafuta yako, alete yake, mkutanishe, mjenge ndoa. Nimemwambia vizuri? Kila kitu ingen baba eh. Kitu komi chepyosok cheu choto. Wendi au lagok sukul, ingen baba eh. Iwendi au oling'wong, ingen baba eh. Isiche au lakwet nebo somok, ingen baba eh. Yaani, wewe hakuna kitu unajua. Sasa enda shika network. Siko sawa? Ya pili, ukiwa kwa nyumba yako, hakikisha first priority is your marriage. Unanisikia?
Mungu, mjifurahishe nyinyi wenyewe. Na huwa naambia watu, furahisha Mungu, jifurahishe, furahisha jamii yako. Wengine wanaweza amua kujoin ama wasijoin. Enda muunde serikali yenu na huyu Amos. Na hakuna ndoa inafanana na ya mtu. Enda weka yako madoido. Hata ukitaka penda mzee mpaka ubebe mgongo, beba. Mwenye wivu ajinyonge. Mzee ni yako. Na sijui nini inasumbuanga watu. Mkiona watu wakishikana mkono, mnasema amekaliwa chapati. Si muache watu wapendane. Hello? Sasa, first priority is your family, your husband and your children. Usiwahi tamani ndoa ingine. Kaa kwako. Unanisikia? Enda jaa kwa nyumba mpaka Amos apate mahali pa kuleta bibi ya pili. Wanaume hawapendangi jaza pengo. Akipata pengo analeta bibi ya pili. Am I communicating? Enda ujae nyumba yako. Jesus said, "Occupy till I come." Go and occupy your house. Unanisikia? Na ya pili, Amos, ukikaa na mama, usiwahi jiengage kwa argument na mwanamke. Hakuna mwanaume chini ya jua amewahi ingia kwa mabishano na mama na akafaulu. Hiyo tunawadeclaria hiyo vita hamwezi. Argument kwa Kiswahili ni nini, walimu? Kwa meza ya walimu. Eh? Mabishano. Don't engage yourself in argument with a woman. Ukisikia mama ameanza tu kukushushia maneno, wewe nyamaza, na ikiwezekana ielge. Jipeleke mbali. Hakuna mtu ambaye argue na mwanamke na akafaulu. Unajua ni kwa nini, akina baba? Kwa sababu mama hasahauingi kenye ilifanyika. Betut no kikirobochin iro ile kiutien iman. Wamama, siku ile ulichapwa kofi, umewahi sahau? Na huwa nauliza walimu, ile manyota mtu anaonanga akichapwa kofi inaitwa nini hiyo nyota? Kokelik cho ikere ya kakirabachin, kikuren ni aina ya nyota. Walimu wako serious, wanajiandaa kwa maandamano. Lakini vile mheshimiwa amekuja atatuambia kama iko. Sasa, ukikuwa kwa ndoa, my brother Amos, usiwahi argue na ule mama. Hakuna mwanaume aliwahi shinda argument ya mwanamke. Mama akianza tu kusema, "Nataka tu niseme neno la mwisho kwa hii boma." Jipe shughuli, mwambie, "Kuna simu nimepata kwa haraka, nitarudi." Kwa hivyo nakutakia mema msichana wetu, enda chunga ndoa yako. Amos, kaa na bibi yako, pendaneni, mkuwe mfano kwa hii generation. Mahali watu wanasema chabai ground, tunawaombea ndoa yenu isichabai. Kokas kele slippery ground is yenu iende isimame kwa jina la Yesu. We bless you and I bless the sherehe. God bless you.
This is Legrand from Simple Generations.